Tumependelewa pia kupata haki moja halisi, kwa maana ya kwamba haki ya hila au haki ya zile roho chafu zilizokuwa juu ya mtakatifu haipo tena. Haki ya roho chafu zilizokuwa juu ya mtakatifu kuanzia wa kwanza Ndio maana yake hiyo haki haipo tena. Sawa eh? Haya, mwambie Mungu nakushukuru. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe kwa kuwa ile haki ya ulevi, haki ya pombe iliyokuwepo kumwangusha mtakatifu yoyote haipo tena. Tunakubariki asubuhi ya leo kwa kuwa ni Mungu wa kutisha, kwa damu yako imekuwa haki ya ulevi au ya pombe kumwangusha mtakatifu haipo tena. Hapo lazima tushukuru Bwana. Kwa hiyo hatutakuja tukutane na mtakatifu ambaye alikuwa kanisani akiwa ameshika bia. Mbona hamuitiki? Mshukuru Mungu tena. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya uwepo wako. Wema wako unatisha, baraka zako zinatisha. Baba, tunakupenda kwa kuwa umetukomboa kweli kweli. Haki za ulevi za kusababisha watakatifu walewe, watakatifu wakuache wewe kwa sababu ya kulewa, hazipo tena. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakubariki, tunakuinua. Matendo yako ni ajabu. Ninakutukuza, ninakushangilia kwa ajili ya hayo uliyotenda kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Unajua pombe ilikuwa na haki. Yeyote akikutukana akiwa amelewa wanasema kwa hiyo kuna tatizo, ni kwa sababu alikuwa amelewa. Ni haki, sio haki hiyo? Sasa hiyo haki haipo tena. Ndio kulikuwa pia na haki iliyosababisha Ibrahimu alete shida ambayo mpaka leo ilikuwa bado ipo, alipozaa na Hajiri. Ile ilikuwa ni haki ya mila na desturi za Kiisraeli. Kama umechelewa kupata watoto, mama ulikuwa unaruhusiwa kumwambia kichwa azae na yeyote, na hao watoto ni wa kwako wewe, sio wa yule mama aliyefanyaje, aliyezaa. Kwa hiyo hiyo haki ilikuwa haifai, ni haki ya mila na desturi za Kiisraeli kwa kweli, ambayo haifai, wala sio Mungu aliyeruhusu. Sio Mungu aliyeruhusu kitu kama hiyo. Kwa hiyo kwa sababu imeandikwa pale na ni kwa sababu ni baba wa imani ndiye alifanya hivi, ilikuwa inaonekana kama hakuna shida, na mila na desturi zingine zilikuwa zinaruhusu pia, na makabila walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu tu imeandikwa wapi? Hapo. Sasa hiyo haki ya namna hiyo Mungu Baba amefanyaje? Ameifuta, haipo tena. Tumshukuru Mungu. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, mapenzi yako yanatisha. Baba, haki za mila na desturi za namna hiyo ya kwamba yuko mama anazaa kwa niaba ya mwingine haitakuwepo tena. Tunakubariki, tunakuinua kwa kuwa Mungu umefuta haki mbaya zote zilizokuwepo, zilizokuwa zinachafua jamii. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako ni ajabu kabisa, baraka zako ni za ajabu. Tunakubariki asubuhi ya leo, tunakutukuza, maana umeamua kutakasa jamii nzima kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Tunakutukuza, tunakushangilia Haipo tena, kwa sababu hii ilikuwepo kwamba unaambiwa kabisa, unapewa nafasi. Kwa mfano, wewe kusikia shuleni, unapewa nafasi na mwenye nyumba uanze kanisa, lakini majirani wanafanyaje? Wanasema hatutaki nini kanisa. Ile ilikuwa haki ya Yezebeli, sio? Unaelewa? Unajua kuna mambo mengine utaomba, lakini kumbe bado kuna nini? Kuna haki mahali. Wanagoma kabisa, kwa sababu kulikuwepo na haki hiyo ya Yezebeli. Kwa hiyo haki ya wewe kwenda kuanzisha ufalme wa Mungu mahali, wakasema hatutaki maneno matamu hapa, hiyo haki haipo tena. Kwa hiyo ina maana mahali popote utakapokwenda kuinua ufalme wa Mungu hakuna upinzani. Umeelewa? Haki ya Yezebeli kufukuza ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu mahali popote haipo tena. Sawa? Mwambie Mungu nakushukuru Baba kwa damu yako nakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Matendo yako ni makuu mno, baraka zako ni kuu mno. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia. Wema wako unatisha, baraka zako ni za ajabu. Kwa kuwa haki ya Yezebeli kufukuza ufalme wa Mungu, kukataa ufalme wa Mungu mahali popote ulipo, haipo tena, umeifutilia mbali. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Utukuzwe Baba, uhimidiwe, usujudiwe. Ni Mungu wa ajabu ambaye unastahili kuabudiwa. Baba, tunakutukuza kila kuhani atakapokwenda mahali popote kujenga na kuinua ufalme wa Mungu, hakuna kizuizi tena kitakachotokea. Baba nakubariki, Baba nakutukuza, Baba nakuinua kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Jina lako libarikiwe. Tunakushangilia maana umetufikisha mahali pa ajabu kwa damu yako. Imekuwa kubwa kubwa kabisa hiyo. Ndio haki ya wewe ukijulikana ni mrithi wa mambo mazuri kuuawa haipo tena. Walimfanyia nani? Haki ya kujulikana kuwa wewe ni mrithi wa mazuri na mipango ya kukuua kwanza saa hiyo hiyo haipo tena. Kwanza saa hiyo hiyo haki hiyo haipo tena milele. Mwambie Mungu namshukuru Baba kwa damu yako na kubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa wema wako na baraka zako. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, unastahili kuabudiwa. Baba, tuseme nini kama sio kubariki? Baba, tuseme nini kama sio kuinua? Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Tunakubariki, tunakuinua, maana bila wewe kuja mambo haya yalikuwa hayawezekani hata kidogo. Jina lako libarikiwe. Tungeangamia tungeisha. Baba, tunakubariki kwa kuwa kuanzia sasa hivi hatutaangamia tena, hatutateketea tena, kwa sababu ya kuinua ufalme wako. Jina lako libarikiwe kwa kuwa haipo tena haki ya kuua yule anayesimamisha ufalme wako. Hiyo haki haipo tena. Utukuzwe Baba, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa ajili ya haya yote unayotutendea. Tunakubariki, tunakuinua kwa kuwa sasa ipo haki ya kusimamisha ufalme wako Baba, ipo haki kabisa ya kueneza ufalme wako, ipo haki kabisa ya kuhubiri habari njema kila mahali, ipo haki hiyo ya kuishi hata kama unasema kweli. Jina lako libarikiwe. Ninakutukuza, ninakubariki, ninakushangilia, maana unaonekana kwa namna ya kutisha kwa damu yako. Yeah. Lakini hapa sasa katika kushukuru, kumbuka Mungu aliposema nataka kanisa, mwanamke akasema huna kanisa, kanisa ni lako. Mungu aliposema nataka sifa, nyoka akasema sifa zote lazima zije kwangu. Unaiona hiyo eh? Hata Adam alipopewa bustani, nyoka akasema hapana, bustani ni yangu. Yaani Mungu alipojaribu kuteremka huko chini kwamba huko chini kwenyewe kanisa litakuwepo, akaambia hapana, wewe mahali pako ni wapi? Huko juu. Una haki ya kukaa wapi? Juu Ila jana sijui kama ulielewa kilichofanyika, sio kawaida. Mungu ametupeleka mahali pake. Tabita, una miaka mingapi? Nitamkie kabisa. Ndio maana nimekuita jina la zamani, maana wale ambao tuna haki ya Mungu Baba ni vijana kabisa. Eh? Shika neno. Haya. Umenipata? Yaani kanisa lenye sura ya Mungu Baba alikuwahi kutokeza. Kila Mungu Baba alipotaka litokeze, kuna kitu kingine kilikuwa kinasema hapana, wewe Mungu Baba hapana, una haki. Kuanzia wapi? Huko. Sasa hatimaye kanisa lenye sura ya Mungu Baba kweli hapo. Shika neno. Lenye upendo wa Mungu Baba, lenye ufahamu wa Mungu Baba, lenye akili ya Mungu Baba. Yaani unaangalia mbele, uangalie kushoto wala kulia. Habari mbaya mbaya wewe hazikuhusu. Una sura kabisa ya Mungu Baba ambaye hata kungetokea nini anakwenda wapi? Mbele. Ndio sasa limetokeza, kwa sababu haki yake imefanyaje? Imetokeza. Bila haki ilikuwa haiwezekani. Tunanipata mpaka hapo? Yaani maana yake ni kwamba hutapokea kitu kizuri mwingine akasema hapana, wewe hustahili, hiki ni changu. Ndio maana yake. Unanipata mpaka hapo? Ndio. Sasa nataka kumwambia Mungu nakushukuru kwa sababu kanisa lenye sura yako sasa limetokeza. Kanisa lenye sura ya Mungu Baba, kanisa lenye ufahamu wa Mungu Baba, kanisa lenye upendo wa Mungu Baba, kanisa lenye roho ya Mungu Baba, kanisa lenye nafsi ya Mungu Baba, kanisa lenye moyo wa Mungu Baba, kanisa lenye utajiri wa Mungu Baba, kanisa lenye afya ya Mungu Baba limefanyaje? Limetokeza sasa na limesimama kabisa kwa haki. Kwa nini? Kwa haki, sio kwa kubaya, kwa haki kabisa. Na uumbaji wote tumesikia kwamba hiyo haki imesimama. Sawa? Sio tena ile kificho kificho mapolini. Wakati wa ulokole kule China, kanisa lilikuwa ni underground. Kanisa la kilokole lilikuwa ni underground. Hakuna mahali ungekuta kabisa kanisa ambalo linaitwa ni kanisa kabisa la kweli la sema hata kipindi kile cha Bwana Yesu asifiwe, walikuwa wanaita underground church kwa sababu haki ilikuwa especially kwenye kipindi kile cha siasa za kijamaa. Sasa tunamshukuru Mungu kwamba sasa kanisa lenye sura ya Mungu Baba limefanyaje? Limetokeza. Kwa sababu hizi haki za uovu zimefanyaje? Zimeondolewa na Mungu Baba mwenyewe. Na Mungu Baba pia naye anaruhusiwa sasa kuwa juu ya nchi. Za mwanzoni shetani alikuwa anasema huruhusiwi kuwa juu ya nchi. Roho chafu zote zilikuwa zinasema huruhusiwi kuwa juu ya nchi. Ulitupa huku chini, mimi ndio natakiwa nimiliki, wewe ukae huko huko. Sasa amekuja. Amekuja na kaa kwako. Naomba mwambie Mungu nakushukuru Baba kwa damu yako na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Mapenzi yako yanatisha. Asubuhi ya leo nakubariki na kutukuza na kuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Baba, niseme nini kama sio kubariki na kutukuza? Niseme nini kama sio kuinua? Maana kanisa linalofanana na wewe limetokeza. Mungu Baba, kanisa lenye upendo kama wewe limetokeza.
Ondoka zinasababisha sasa Mungu Baba awe na haki kuhusu kanisa. Sasa kabla ya hapo alikuwa hana nini? Hana haki. Ingawaje yeye ndiye amefunua kila kitu. Yeye ameumba milima na mabonde, ametupa pumzi yeye, yeye ndio kiini chetu, yeye ndio chanzo chetu, lakini bado alikuwa hana haki juu yetu. Sijui unanielewa mpaka hapo? Kwa sababu ya haya, hizi haki mbaya zilizotangulia, Mungu Baba alikuwa hana haki juu ya kanisa. Lakini sasa Mungu Baba, kanisa ni haki yake. Sasa kanisa ni haki ya nani? Ya Mungu Baba. Sasa kanisa ni haki ya Mungu Baba baada ya haki za uovu kufanya nini? Kuondolewa. Lakini kabla ya hapo haikuwa hivyo. Jambo la kwanza sana nataka kumalizia hapa ni hivi: haki ya aliyeolewa kwa niaba ya mwingine haipo tena. Haki ya aliyekuwa anazaa kwa niaba ya mwingine haipo tena. Haki ya aliyetajirika kwa niaba ya mwingine, kwa kutumia nafsi ya mwingine haipo tena. Haki ya aliyeajiriwa kwa haki ya mwingine, hiyo haki haipo. Sasa kuna walioajiriwa kwa haki ya mwingine, eh? Kuna anayesoma kwa akili ya mwingine, kuna anayeishi kwa maisha ya mwingine, kwa haki ya maisha ya mwingine. Hiyo ndio Mungu amefanyaje? Kaondoa. Na bila Mungu Baba hakuna ambaye angeondoa hilo. Hakuna. Hakuna. Nani angeweza? Ni kwa kuwa yeye ndio chanzo cha nini? Cha kila kitu. Na majira yake imefika. Na mahesabu uliyaona jana. Tuliyaona jana mahesabu yanayothibitisha kwamba kweli yuko juu ya nchi. Kwa hiyo haki ya kuzaa kwa haki ya mwingine hakuna. Haki ya mwingine kosa kuishi kwa haki ya mwingine kosa. Yaani zipo nyingi unazijua. Haki ya kuajiriwa kwa haki ya mwingine hakuna. Haki ya kupumua kwa haki ya mwingine hakuna. Haki ya kuwa kijana kwa haki ya kijana mwingine uliyemuua hakuna. Ndio. Kwa hiyo kwa kweli lazima tushukuru Mungu hapa. Lazima tumshukuru Mungu Baba. Bila yeye tungeisha. Tungeisha kabisa. Kwa hiyo lazima tumshukuru. Sawa? Kila mmoja hakuna sogea tukae kwa ploti yake. Kila mmoja kwa nini? Kwa ploti yake.
Yake.
Sayuni. Hiyo ndio Sayuni sasa. Huo ndio uzuri wa wapi?
Wa Sayuni.
Wa Sayuni. Haya, tumtukuze Mungu. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Ninakubariki na kuinua. Matendo yako ni makuu, baraka zako ni kuu, neema zako ni za ajabu. Ninakubariki, ninakutukuza, ninakuhimidi, ninakusujudia. Uwepo wako unatisha, unastahili kuabudiwa. Oh, niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kutukuza? Ubarikiwe ni Bwana, uhimidiwe ni Bwana.
Nyingine. Yaani kuna aliyekuwa ananuka amekuvulia kunuka wewe.
Ni kweli baba. Safi hiyo baba yetu hiyo.
Yaani kanisa la Siloamu linaonekana tunanuka, kumbe kuna mwingine ananuka, amekuja amevua vazi ametuvika. Hapa ndio, hapana, hiyo imekwisha kabisa, hakuna kitu kama hicho. Yaani Freemason wafanye mabaya, waje watuvulie sisi. Kwa kweli kama ulikuwa hujaelewa, hebu paza sauti tena, mwambie Mungu nakushukuru. Baba, nakutukuza, nakubariki, na kuhimidi, na kusujudia na kuinua. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia. Baba, useme nini? Useme nini? Kama sio kushukuru na kuinua, unastahili kuabudiwa, umeonekana Baba. Ninakuhimidi na kusujudia, wema wako unatisha, baraka zako ni za ajabu kabisa. Ubarikiwe Baba, uhimidiwe, usujudiwe. Na kubariki na kuhimidi na kusujudia. Wema wako ni wa ajabu kabisa. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Umetutendea mambo ya makubwa Baba, hata kueleza haiwezekani. Sisi tunabaki na kushukuru tu kwa kutufikisha mahali pa ajabu, mahali pa juu kabisa, mahali ambapo hatutaugua tena, hatutaangamia tena, hatutateketea tena. Tunakuinua, tunakutukuza, tunakushangilia, maana hata haki ya kufa haipo tena. Kwa damu yako imekuwa kuwa kuwa. Sasa nipe dakika chache nikufafanulie, maana tunaposema haki ya Mungu Baba kabla hajawaza kuumba chochote, maana yake nini hasa? Kwa sababu ndio haki moja halisi, sawa? Haki moja halisi ni sawa na kusema haki ya Mungu Baba kabla hajawaza kuumba chochote. Ni kitu gani hasa ambacho ndio kimesimama sasa? Unanipata mpaka hapo? Sasa hebu angalia mistari fulani iliyoko inayotaja hapa, alafu tutasoma wote uone vitu vizuri vilivyoko pale, alafu jiulize kwa nini vilikuwa vitokei, ndio utaijua sasa hiyo. Sawa? Utasoma, angalia huu uzuri uliokuwepo Ezekiel 28:13 mpaka 15. Alafu angalia huu uzuri uliokuwepo Mwanzo 2:7 mpaka 15. Alafu angalia huu uzuri ulioko Yeremia 50, 19 mpaka 50. Alafu angalia huu uzuri ulioko Yoeli 2:21 mpaka 27. Angalia huu uzuri ulioko Ufunuo 5 12. Halafu ujiulize ni kwa nini huo uzuri ulikuwa hutokei, ndio utajua maana ya haki. Haki ya Mungu Baba kabla hajawaza kuumba chochote. Ngoja tusome pamoja, utaelewa haraka haraka. Unapata mpaka hapo? Lakini pia ukitaka kuelewa, ongezea na uzuri ulioko Wafalme wa Kwanza 3:12 mpaka 13. Alafu utajiuliza kwa nini ilitokea uchafu baada ya uzuri huo. Tuanze na Ezekiel. Si unanielewa? Ehe. Okay. Sasa unakisoma kitabu hiki kwa jicho lingine kabisa. Nasoma ulikuwa, umesikia? Ni past tense tayari, yani ni muda uliopita. Nasikia lugha anayotumia Mungu. Ulikuwa ndani ya Eden, ina maana hayupo hapo Tena. Bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chake, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumuradi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu kati ya njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, lakini haikuendelea. Kwa hiyo ina maana kuna kitu kingine kilitokea kuchafua huo uzuri, ndio kilichoondoa nini? Haki ya Mungu Baba kabla hajaanza kuumba chochote. Umeelewa sasa? Ambayo ndio inaitwa nini? Haki moja halisi. Yaani mistari hii hapa ni mitamu, ila kulitokea kitu kingine kilichofanyaje? Kilichochafua hiyo haki. Kwa hiyo basi haki ya Mungu Baba kabla hajaanza kuumba kerubi imeondoa kilichochafua ule uzuri. Umeelewa sasa? Imeondoa ile haki ya kuchafua mlima wa Bwana. Sijui umeelewa sasa?
Imekuwa.
Yaani ulipooana na kichwa wako, kiapo, mategemeo sio kupigana. Ni kweli sio kweli? Mategemeo sio kulala njaa, wala sio kushinda na njaa, wala sio kutembea uchi, wala sio kukonda. Hiyo ndio inaitwa haki ya Mungu Baba kabla hajaanza kuumba chochote. Lakini kilichokuja kutokea baadaye abaka, wala hukutegemea iwe hivyo, si ndio? Sasa mategemeo yako kwamba mpaka sasa hivi muelewane, muinuane, mzae watoto, mheshimiane, mpendane. Hata wazazi ndicho walichotegemea. Hata ndugu waliokuja kwenye harusi ndicho walichotegemea. Hata wale ambao hawajaokoka huwa hawategemei kwamba mtapigana. Sawa? Hiyo ndio inaitwa nini? Haki ya Mungu Baba kabla hajaanza kuumba. Lakini ghafla tu mara wakiwaaga wale ndugu, maswali yanafanyaje? Yanaanza. Sasa kuna vitu kichwa alikwambia anavyo, unashtukia kumbe hata suti ilikuwa ya kuazima. Hapo unakuja kugundua kwamba kuna kitu kingine kinachafua nini? Ile haki. Sasa hayo yaliyokuja kuchafua, unanielewa? Ndio Mungu amefanyaje? Kaondoa kwa hii haki. Ameturudisha kule kabla ya uchafu wa aina yoyote. Haya yaliyomuondoa kerubi, badala ya kuwa mkamilifu akawa shetani na ibilisi. Hayo ndio Mungu Baba amefanyaje? Kayaondoa, ameturudisha huko. Umeelewa sasa maana hii haki? Kabla Mungu hajaturejesha hapa, kulikuwepo kabisa na haki ya wewe kuharibikiwa wakati ulikuwa unategemea mambo mazuri. Naelewa sasa? Maana inawezekana jana wakati nafundisha ulikuwa hata hujui ni msamiati gani. Jana zimepigwa simu nyingi sana, tunaomba kitabu, tunaomba kitabu, tunaomba kitabu. Nikasema hawa inawezekana wameelewa 50-50. Kwa hiyo anataka asome tena ndio afanyeje? Aelewe. Sasa ngoja nianzie kwa wanangu wenyewe. Mnanielewa lakini eh? Ukisoma hapa, ngoja nisome hapa, alafu utaniambia nani alichafua hapa. Hapa kuna mambo matamu kweli kweli, lakini kuna ka sentensi pale utakuta ndio kalifanyaje, kalichafua. Ili maana hiyo. Ngoja tuanzie Mwanzo 2:7 mpaka 15, alafu nitawauliza mniambie ni kitu gani kilikuja kikachafua pale. Sawa? Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya ukiwa hapo hapo Ukatoka mto katika Eden wa kutilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vingapi? Vinne. Jina la wa kwanza ni Pishon, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna bedola na vito shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Hivi unafikiri kilikuwa ni kinachafua au ni matamu? Eh? Kuna mti alafu pia kuna vumbi. Kwa sababu vumbi hafai, ana tabia kutimka. Na alikuwa wapi? Kule. Sasa hivyo vitu vibaya ambavyo vilikuwa vinachafua wakati umepewa kitu kizuri, ndio Mungu ameviondoa kwa kutupa nini? Haki ya Mungu Baba kabla hajawaza kuumba kitu. Unajua, ukisahau Baba, Mungu Baba huyu ndiye aliyekuwepo kabla ya nafsi nyingine yoyote.
Yoyote
Ndio maana ameweza kuondoa hivyo vibaya kama vumbi na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ili yale yaliyokusudiwa mema ufanyeje?
na mabaya
Uyapate.
yapate.
Unapoajiriwa mahali popote, ukapewa mkataba, ukapewa na kitu kinaitwa job description, tunategemea mambo mazuri tu. Kinachokuja kutokea baadaye ndio kilikuwa kinachafua nini? Haki ya Mungu Baba kabla hajawaza kuumba chochote. Na chenyewe kilikuwa na haki, kwa sababu kilianzia wapi? Huko juu. Unajua kile tunachokiona hakikuanzia mwanzo moja moja, kilianzia wapi? Kule juu. Tena kilianza kabla hata ya mlima huu. Maana hapa ni Aden na hapa ni wapi? Eden. Sasa hata kabla ya Aden mambo yalifanyaje? Yaliharibika.
Haribika.
Kabla kulikuwa na shida. Sasa Mungu ameturudisha sio tu kabla ya Aden, kabla hajawaza kuumba chochote, ametupa haki hiyo, ikimaanisha hata huyu aliyeanzia hapa hiyo haki hakupewa, huyu aliyekuja hapa na hiyo haki naye hakupewa.
Chochote. Hakupewa.
Ni upendeleo, sio upendeleo mkubwa? Ndio maana katika Daniel 2:44 anasema baada ya siku hizo ndio Mungu Baba atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, kwa sababu umesimama kwa haki ya Mungu Baba kabla hajawaza kuumba chochote. Ndio maana yake. Lakini vinginevyo isingekuwa haki hii, zilikuwa bado haki zingine ambazo zingemwangamiza. Mnanielewa? Maana kuna mliokuwa mnaogopa wachawi kama nini, lakini wachawi walikuwepo kabla ya Mungu Baba. Ndio hivyo sasa. Haya, hebu soma ile Yeremia 50. Maana siku hizi hata nikisema mshuhudie, mnashuhudia tu vitu tudogo tudogo kwa sababu mnaamini. Mkishuhudia vitu vikubwa vitapigwa pawa. Hivi pawa ilikuwepo kabla ya Mungu Baba? Sasa yaani haya, Mungu awape kuelewa leo. Haya, tusome pale katika Yeremia 50:19 50. Anasema hivi, 19:20, imeandika 50 baada ya 20. Hapa ni 20. Okay. Anasema hivi, nami nitamleta Israeli tena. Maana alikuwa amefanyaje? Ameondolewa. Na hapo ina maana ya kanisa. Malishoni kwake. Tuliwahi kuwa malishoni alafu tukafanyaje? Tukaondolewa. Naye atalisha juu ya Karmeli na Bashani, na nafsi yake itashiba juu ya mlima wa Efraim na Gileadi. Katika siku hizo na wakati huo, asema Mungu Baba, uovu wa kanisa utatafutwa, wala uovu hapana, maana haki ya uovu haipo. Na dhambi za Yuda zitatafutwa, wala hazitaonekana, kwa sababu haki ya dhambi haipo. Kuna haki hiyo moja tu. Maana nitawasamehe wale niwaachao kuwa mabaki. Kwa hiyo basi, Mungu alikuwa na makusudi Ya kuturejesha kwenye malisho, lakini kila akituleta kwenye malisho zipo haki zinazochafua nini? Malisho. Ndio kilichokuwa kinaleta shida. Sio kwamba neno halifanyi kazi. Ishi ilikuwa kufika kwenye kituo cha nini? Cha haki moja halisi. Na ambaye angetufikisha hapo haiwezekani awe mwana, lazima awe yeye mwenyewe. Hapo mimi naomba muelewe tu. Na sasa hivi unampenda humpendi, ndio hivyo tena sasa. Unajua, ngoja nikwambie, kuna kipindi ilibidi wamfuate Elisha katika Wafalme wa Pili 3:11 kutoka taifa gani hilo? Sham. Wakasema jamani, mahali hapa hakuna nabii, maana walikuwa wamekaukiwa mno. Wakasema yuko Elisha. Sasa hicho ni kipindi cha nabii, sawa? Ilibidi watoke taifa la Sham waende Israeli kumtafuta nani? Nabii. Sasa itabidi watoke kila mahali waje wamtafute Mungu Baba hapa hapa. Kwa nini? Kwa sababu haki ya uovu haipo tena. Haki ya kutajirika kwa haki ya mwingine haipo tena. Haki ya kusoma kwa haki ya mwingine haipo tena. Kwa hiyo inabidi uende kwa mwenye haki. Sijui unanielewa? Nakumbuka nilikwambia sasa kanisa ni haki. Umeelewa maana yake? Nikisema kanisa ni haki ni nani? Kuna haki ya nani? Ya Mungu Baba kabla hajawaza kuumba dunia. Kwa hiyo wewe utamsaidia huyo mzungu, utamsaidia Mwabembe, utamsaidia Mrasia. Kwa sababu ya nini? Maana mwanzoni alikuwa na uwezo kwa kuishi kwa kumkaba kibali mwingine. Sasa haki hiyo haipo. Umeshaamini wewe ni tajiri sasa? Na mimi niliwaambia hivi, acheni kuona kwamba utajiri ni fedha. Fedha zinaletwa na nini? Na ufahamu. Ufahamu ulionao ndio nini? Ndio utajiri. Kwa hiyo unaona kabisa Mungu amekuwa akitamani kila wakati tukipeleka malishoni, lakini malisho yenyewe yakawa yanafanya nini? Yanachafuliwa. Hebu twende hapa sasa kwa Yoeli uone hayo malisho. Ndio uzuri wenyewe. Ila mwanzoni tulikuwa tukitamka wanafanyaje? Wanafuta. Sasa hivi hayafutiki, ndio uzuri. Hebu nisome pale. Nchi, maana haki ya kufuta ilikuwepo mwanzoni, ilikuwepo, lakini baada ya hapo hiyo haki haipo. Nchi usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake. Mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Sawa. Shika vipi? Basi enyi wana wa Sayuni, si mko Sayuni eh? Mkamfurahie Mungu Baba, Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki. Sio hapo eh? Naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza, kama ilivyokuwa kabla hajawaza kuumba kitambo. Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nini? Na nzige, kwa sababu amekupa hii haki. Anakurudishia kabisa miaka iliyoliwa na nini? Na nzige. Ulikuwa unaonekana mzee, sasa hivi makunyanzi yanaondoka. Na parare na madumadu mtunuzi, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya kanisa, na ya kuwa mimi ndimi Mungu Baba Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Sasa hii mistari tumeisoma sana, lakini ilikuwa haiwezekani mpaka tupewe nini? Haki ya Mungu Baba Kabla hajawaza, kwa sababu zilikuwepo haki zinazochafua chafua, zilikuwepo haki zinazoleta parare na malumbano na nzige. Sawa. Sasa kweli naomba muelewe kwamba tumefika mahali patamu sasa, na mimi kinachonifurahisha kwamba wakufuta hayupo, wakumeza hayupo. Hiyo ndio raha, maana haki ya kumeza na haki ya kufuta haipo. Yaani akitokeza anayesema alikuwepo kabla ya Mungu Baba, sawa, hiyo haki ya kumeza na kufuta sawa, lakini kwa kuwa mimi naamini hakuna aliyekuwepo kabla. Kwa hiyo nataka uamini kwamba sasa hivi vitu napokea. Kwa hiyo naomba hata yule ndugu mimi nimemwambia, wewe unatakiwa unisikilize hapa, usisikilize mambo mengine. Nilikuwa na maana hiyo. Shika neno hapa. Kuna vitu ambavyo kila wakati Mungu alikuwa anatamani tuwe navyo: uweza, nguvu, utajiri, hekima, heshima, utukufu, baraka. Lakini la hizi haki zingine zilizokuwepo juu ya mtakatifu ndio zilizokuwa zinachafua hizi nyota saba. Lakini sasa hivi umepewa kabisa kwa haki ya Mungu Baba kabla hajaanza kuumba chochote, kwamba lazima uwe na afya bora, lazima uwe na tabia ya Mungu Baba mwenyewe. Sawa, unaishi milele, ndio haki aliyokuwa nayo pale na unayo sasa hivi. Yale mazuri yote ambayo Mungu aliyatamani uwe nayo, sasa utanyang'anywa na yeyote. Malisho mazuri umepokea, shamba umepokea, plot umepokea, kutotikisika milele umepokea, kuzingirwa na mema umepokea. Nauliza kuoa na kuolewa, kuzaa watoto wema, kuwa na pumzi ya Mungu Baba mwenyewe. Pumzi ya shetani ya ibilisi haipo tena. Haki ya pumzi ya shetani haipo. Adamu alinyang'anywa nafsi hai, wewe unyang'anywi tena, maana haki ya nyoka haipo. Kwa hiyo unaruhusiwa kutiisha, unaruhusiwa kulima, unaruhusiwa kutunza, unaruhusiwa sasa kuwa na kiini cha Mungu Baba, unaruhusiwa kuwa na furaha ya milele, unaruhusiwa kuwa na baraka milele, utajiri milele, uweza milele, nguvu milele, hekima milele, tukufu milele, heshima milele. Simama tushukuru yako na kubariki na kutukuza na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuinua, maana umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa kumefunua haki moja halisi kwa kila mmoja anayekubali kufuatana na wewe. Utukuzwe na kubarikiwa kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Unastahili kuabudiwa. Baba, tuseme nini kama sio kushukuru? Tuseme nini kama sio kuinua? Matendo yako ni ajabu. Asante kwa haki hii, kabla hujawaza kuumba chochote ambayo umetupatia. Baba, tunakubariki, tunakuinua, unastahili kuabudiwa. Tunakushangilia na kupiga makofi wewe uliyeturudisha pale ulipokuwa kabla hujawaza kuumba chochote. Barikiweni Bwana kwa damu yako imekuwa kubwa. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya hii haki yako kabla hujawaza kuumba chochote ambaye umenipatia. Asubuhi ya leo napokea afya yako Mungu Baba, tabia yako njema Mungu Baba naipokea asubuhi ya leo, kuishi milele kama wewe napokea asubuhi ya leo yale mazuri yote yaliyoko Sayuni uliyoyakusudia kwa kila takatifu aliyeingia mahali pale.
Ndani ya umaskini hauna haki kuishi ndani ya ufukara, hauna haki kuishi ndani ya mizimu, haina haki kuishi ndani ya kuishiwa, hakuna haki kuishi ndani ya changanyikiwa, hakuna haki kuishi ndani ya mambo yote mabaya, haina haki tena kuishi ndani ya mashimo, telezi na kila aina ya mitego, haina haki tena kunikaribia milele na milele. Mambo yote mabaya, mipango mibaya kinyume na kanisa haina haki tena kwa damu ya Mungu mwenyewe. Asubuhi ya leo tunalibariki jina Zinasumbua, sasa hivi hazipo. Kwa hiyo lile neno linawezekana sasa.